Masuala ya umma, vijana na wanarika Racheal Shebesh aliwapa mamia ya wanawake hao ufadhili huo katika ofisi ya chifu huko kaunti ya Kilifi. Catherine Wewa na kina cha taarifa hiyo.
Kaunti ya Kilifi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya katibu msimamizi wa umma, vijana na jinsia Racheal Shebesh kuwapa mkopo wa shilingi milioni 13.5 kwa ajili ya kufungua biashara ili kujiendeleza kimaisha. Kulingana na Elizabeth Mwaka ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha wanawake cha Zoga kutoka Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi, alidai kuwa chama chake kilianza na mkopo wa shilingi 100,000 ambazo walizalisha hadi 750,000.
Kwanza tukaomba loan ya kwanza ya 100,000. Sisi tulikuwa na mradi wa kukuza miche na maua. Sasa katika ile project yetu tukawa kidogo tuko chini kimapato, na ndio tukaamua kuomba mkopo kwa shirika la WEF. Tunashukuru Mungu tulipita katika hiyo loan ya kwanza ya 100,000 tukaipokea, na Mungu akatuongoza vyema, tukaifanyia project yetu tukaikuza.
Endelea endelea tukapata 350,000. 350,000 ikaanza kutufanya tukapanuka panuka zaidi, biashara zetu zikaanza kunawiri, zile nyingine ndogo ndogo tukaendelea kuziingizia pesa kidogo kidogo ili ziweze nazo kufufuka na kuamka vizuri. Twamshukuru Mungu sana, maana tulipofika 500,000 tuliona mambo si mabaya, kunaendelea kung'ara na kung'ara zaidi katika biashara vyetu.
Sisi kule Malindi nimetoka chama cha Sauti ya Wajane, Kaoyeni Women Group. Pale tunacheza, tumepata pesa mara ya kwanza tumepata 100,000. Si rahisi kucheza, lakini sisi tuliona ni rahisi. Maana hii pesa wapendwa, ukichukua ni uwe na kazi, uwe na biashara. Bila biashara hutafanya kitu. Bila biashara hii pesa itakushindia katikati.
Akizungumza katika hafla hiyo kaunti ya Kilifi, Shebesh alidokeza kuwa wanawake kutoka kaunti ya Kilifi waliandikisha idadi ndogo ya wanawake waliohitaji mkopo ikilinganishwa na kaunti zingine. Sasa anawataka wanawake kujitokeza kwa idadi kubwa ili wapate mikopo bila riba kutoka kwa serikali.
Hapa leo nimeambiwa zile groups tunapeana leo milioni 13, 13 million. Mimi ningependa kama tunaenda mahali ingine kupeana pesa ingine, nisistuke kwamba kwa sababu next week tutakuwa Meru, tutakuwa Siaya, ati Kilifi tulipeana 13 million, lakini mkiniona TV next week msikie Shebesh alipeana pale Siaya, alipeana 50 million. Mseme na kwa nini sisi tulipewa 13 million? Kwa sababu ya wale wa mama groups ambao mmekuja kuchukua pesa. Kwa sababu hii pesa ni nyinyi wa mama ambao mmefanya nini? Mumeapply. Ni kweli ama si kweli?
Amewataka maafisa wa hazina kuwahamasisha wanawake hasa wajana kujitokeza na kujiandikisha ili wapate mikopo kutoka kwa serikali ili kukuza biashara zao.
Ati tupeleke pesa ingine mahali ingine. Kazi yetu ni kuja kufanya wamama wa Kilifi County muwe active, mchukue hii pesa. Kwa hivyo mimi story ya kusikia hapa lot intake ni ndogo, mimi sitaki kusikia hiyo language, especially from my officers. Officers wa AOF, mnanisikia? Mnanisikia? Ati hawa mama hawakujangi kwa meeting, enda kwa hiyo nyumba ya huyo mama.
Catherine Wewa, LookUpTV.
Na mtazamaji, kwenye arafa zenu tuko naye Maoga Nelson akisema Junet unabu. Na maoni yake.